Injili ya Mathayo sura ya 21. Nisome habari hii. Ni tukio la kweli ambalo liliwahi kutokea wakati Yesu yupo hai duniani. Ilikuwa hivi, mstari wa kwanza na kuendelea, lakini tutabaki na mistari michache ya mwishoni zaidi, lakini nataka upate story nzima ya tukio hili lilivyokuwa. Biblia inasema kwamba hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye. Wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako atakuja kwako, mpole naye amepanda punda. Mpole naye amepanda punda. Weka hapo jina la, weka tu alama mpole naye amepanda punda, na mwana punda mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyowaamuru, wakamleta yule punda na mwana punda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake, yani Yesu. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi na miti wakayatandaza njiani. Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyo? Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. 12. Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akizipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni, akawaponya. Lakini wakuu wa makuhani na waandishi walipoyaona maajabu aliyoyafanya, na watoto waliopaza sauti zao hekaluni wakisema, Hosana mwana wa Daudi, walikasirika. Hao ni wakuu hao, walikasirika. Wakamwambia, wasikia hawa wasemavyo? Yesu akawaambia, naam, hamkupata kusoma kwa vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao umekamilisha sifa? Baba, ninakushukuru tena kwa siku ya leo. Asante kwa sababu umetufanya tuweze kuwepo nyumbani mwako. Wanaume hawa na wanawake hawa, vijana hawa wa kiume na wa kike, hata na watoto hawa. Mungu wa mbinguni, ninaamini umetukusudia jambo jema leo. Libariki neno lako Mungu. Leta ufunuo katika mioyo yetu, tupe kuona, kujua, kufahamu, alafu tujalie kuishi na kutenda sawa sana mapenzi yako. Asante Bwana kwa sababu utakuwa pamoja nasi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakati huu tulionao tunahitaji mabadiliko makubwa sana yatokee katika maisha yetu. Na tamani sana muelewe hili jambo ambalo nazungumza. Na kama huwezi kubadilika kutoka hapo ulipo kwenda katika sehemu nyingine ya upeo wa kiroho au ngazi nyingine ya kiroho, kuja kwako kanisani na Ukristo wako hauna faida yoyote. Sasa ndipo ujue kwamba mimi tu ni mtu wa dini. Ujitambue tu kwamba mimi ni mtu wa dini. Kwa sababu neno la Mungu linabadilisha, linamtoa mtu kutoka mahali kwenda mahali fulani.
Kama ambavyo lilikubadilisha kwa hatua ya kwanza uliposikia, ukaokoka, ukatubu dhambi zako na ukaacha. Ulikuwa mlevi, ukaacha ulevi, watu wakaona ukabadilika. Bwana asifiwe sana. Amen. Mabadiliko yale hayakomei siku ile tu ulipoacha pombe. Mabadiliko yale hayakomei tu siku ile ulipoacha sigara. Mabadiliko yale hayakomei tu ulipoacha uzinzi au na mambo mengine mengine ambayo kwako uliona kwamba ni hatari, na hata watu wengine wakahisi wakaona kwamba huyu kweli amebadilika. Hayakomei hapo tu, mabadiliko bado yanaendelea siku hata siku, kwa kadiri jinsi ambavyo unasikia neno la Mungu. Neno la Mungu linaleta uhai, linaleta uzima, linaleta uponyaji, linaleta mabadiliko. Na huwezi tu kuja kanisani kila siku alafu ukabaki vile vile tu. Ni lazima mabadiliko yale yaendelee kila siku, unafanywa upya, kama maandiko yanavyozungumza kwamba ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini wa ndani unafanya nini? Upya kila siku. Kama vile nje unavyozidi kuzeeka, unabadilika kwa muonekano, kwa aina ya viungo vinakuwa vigumu kutembea, shida zinakuwepo nyingi, mambo yanazidi kuharibika, unazidi kuzeeka, ngozi inabadilika, kila kitu kinabadilika. Kwa nje unazidi kuchakaa, lakini kwa ndani unazidi kufanywa upya. Sasa kama unasikiliza neno la Mungu siku zote na ndani hufanyiki upya kila siku, kuna shida. Umekuwa stagnant, umedumaa, umekuwa mtu wa dini. Bwana asifiwe sana. Kama hakuna badiliko, umekuwa mtu wa dini. Kumbe kila siku utu wa nje unazidi kuchakaa, wa ndani unazidi kuwa mpya, unazidi kuwa kijana na kijana, unakuwa kijana kijana zaidi kwa ndani, lakini huku nje unazidi kuzeeka na kuzeeka na kuzeeka, hata unashika fimbo, lakini ndani ni kijana zaidi. Ndivyo maandiko yanavyozungumza. Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu akaingia Yerusalemu kwa kishindo kikubwa sana, kwa punda, amempanda punda. Watu tu wakaanza kutandika nguo zao, wanavua vitenge vyao, wanavua nguo zao, wanaweka, wengine wanakata matawi wanaweka. Punda anapita juu ya nguo, watu wakipiga vigelegele, Hosana mwana wa Daudi ajaye kwa jina la Bwana. Wanaingia, lakini kumbe hawajui anaingia ili mabadiliko yawepo. Anaingia, wanapiga vigelegele, ila hawaelewi kwamba huyu mtu anakuja ni mpole kweli, lakini kumbe analeta mabadiliko, ila hawajui, wanashangilia tu. Bwana asifiwe sana. Akaingia mpaka hekaluni, zile nguo na matawi ya miti yakaishia mlango wa hekaluni, akaingia ndani ya hekalu. Alipoingia ndani ya hekalu akakuta vituko, sema vituko. Akakuta biashara inaendelea hekaluni. Mwenye kuweka meza hapo ameweka nyanya zake, yupo. Mwenye kufunga ng'ombe pale ameingia. Ile hekalu ilikuwa ni kubwa, hapa hakuna kitu hapa. Hekalu ilikuwa inaitwa hekalu la Mfalme Suleiman, alilijenga, lilikuwa ni kubwa. Haleluya. Wameweka biashara zao, meza, utafikiri ni soko, wamejipangia meza ya wauza njiwa, wauza ng'ombe, sijui wauza nini, wameweka pale, wabadilisha fedha, wanaobadilisha fedha za kigeni na kadhalika, wanaendelea. Ni hekaluni au kanisani watu wanaposalia, lakini biashara zinaendelea. Yesu sio mpole kama unavyofikiria. Mungu ni wa upendo, Mungu ni mpole, sio mpole kama unavyofikiria. Bwana asifiwe sana. Unaona hapo mstari wa 5 anasema kwamba mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole naye amepanda punda. Mpole naye amepanda punda. Haleluya. Mstari wa 12, Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wangapi? Wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Sasa hii haielezi vizuri, Mathayo hakurekodi vizuri hii habari. Aliyerekodi vizuri hapa ni Yohana sura ya 2 mstari wa 13. Hebu tusome pale Yohana.
Yohana sura ya pili mstari wa 13. Anasema hivi, Yohana sura ya pili mstari wa 13. Na nini? Na Pasaka ya Yahudi ilikuwa karibu, na Yesu akakwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza nini? Ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kamba. Ukienda kwenye Kiswahili cha habari njema, akatengeneza mjeledi wa kamba. Hey. Haleluya. Imeandikwa akatengeneza nini? Mjeledi wa kamba. Ukienda kwenye Kiingereza, a whip of rope. Akafanya kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za waliokuwa wakiuza njiwa. Yaondoeni haya, msifanye nyumba ya baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Huyu mtu mpole huyu. Si siku zote unaona tu Yesu ni mpole, hajakufanyia kitu chochote. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mafarisayo hawakuwahi kuona kitu hiki. Wamekaa miaka 400. Ngoja nikwambie, kutokea Malaki kuja paka Injili ya Mathayo kwenye Agano Jipya ni miaka mia ngapi? Kwa hiyo hawa wote hawa Mafarisayo hawakuwahi kuona utukufu wa Mungu hekaluni. Haleluya. Hawakuwahi kuona utukufu wa Mungu unavyokuaga. Utukufu wa Mungu ulikuwa nyakati za Agano la Kale ulikuwa unaonekana kama moshi. Mnaonaga sasa hivi kama mnavyotazama kwenye video, kwenye matamasha, kuna vyombo fulani huwa vinawekwa huku vimulimuli, saa zingine wanaona vinatoa moshi, si ndio? Vinakuwa kama hayo ni maigizo ya utukufu. Hiyo ni utukufu feki. Unaona watu wanaimba pale, wanaabudu, wanaabudu, lakini unashangaa moshi unatoka huku nyuma kwenye mavyombo vyombo hivi ya umeme. Yaani ule ni utukufu wa feki. Lakini kipindi kile cha Agano la Kale utukufu unatokea juu bila chombo chochote, hakuna kitu kilichowashwa pale. Haleluya. Unakuta ukungu unafunika, wala sio madhabahuni peke yake, hata katikati ya watu, mpaka makuhani wanashindwa kufanya ibada. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa walipoona utukufu ule hakuna, kila wanapoingia ibadani siku ya Sabato hawaoni chochote, siku za sikukuu hawaoni chochote. Wanasoma eti historia ya gombo la chuo, kulikuwa na nabii fulani hivi na hivi, Isaya alisema hivi na hivi, wanasomeana magombo ya chuo. Hakuna utukufu wowote unaoonekana. Jamaa wakaamua, walipoona hakuna utukufu miaka yote, wakaamua kuchukua fedha kwenda kubadilisha meza, kwenda kufanya biashara ya kuuza vitu mle ndani, wenye vitunguu na nyanya, wenye njiwa, mpaka ng'ombe zikawa zinaingia hekaluni, biashara zikawa zinaendelea. Fikiria tu hicho kitu. Ninakuhakikishia utukufu ukiwepo kwenye hekalu, hakuna mtu ataleta biashara yake mahali pale. Haleluya. Utukufu kama upo, wingu limeshuka, unaona ukungu umefunika, utaenda kuleta meza, utaenda kuleta mahindi kuja kuchoma, utauza ng'ombe, utauza mbuzi au kuku, utafanya biashara gani pale? Hakuna kitu kama hicho. Haleluya. Hapo watu wanamshukuru Mungu, wanamtukuza Mungu tu. Bwana yuko pamoja na sisi mahali hapa. Haleluya. Sasa Yesu alipoingia akakuta biashara zinaendelea, aliumia sana. Aliumia sana. Maana kwanza yeye ni mwana wa Mungu na anajua maana ya jengo hili ni nini. Haleluya. Jengo hili ni nyumba ya sala kwa mataifa yote. Jengo hili ni mahali pa kumwomba Mungu. Watu waende pale, wagonjwa, viwete, nani wataombewa wapone hapo. Lakini leo biashara zinafanyika mahali pale, maana yake ni nini? Wame misuse matumizi ya jengo. Hekalu limekuwa ni soko.
Kwenye Kiswahili cha Kikongo ndio utafurahia zaidi. Mmegeuza nyumba ya baba yangu kuwa soko. Mnauziana vitu humu ndani. Miaka yote hekalu lile ni kazi yake Yesu anafahamu ya kufanyia nini. Lakini hao wote Mafarisayo na Masadukayo na waandishi wanajua nini kinaendelea. Na wanajua hili jengo ni la nini, lakini kwa makusudi mazima wakalibadilisha likawa ni soko. Biashara zikaendelea mle. Na huku wanajua hili ni hekalu. Na wakati ule ule na masoko yapo kule. Kwani hatujui kama kuna soko Nguzo Nane, hatujui kama kuna soko Kambarage, hatujui kama kuna soko mjini, lakini hapa si ni kanisa, si ndio? Mnanielewa ninavyozungumza? Na wenyewe kama walikuwa si walikuwa wanajua. Walikuwa wanajua kuna soko wapi? Walikuwa wanajua kuna soko wapi? Kwenye mji ule kuna masoko yalikuwepo, lakini walikuwa wanajua, lakini bado wanaleta vitu wapi? Hekaluni. Yesu alikasirika, sio kawaida. Huyu mtu mpole alikasirika, akachukua kiboko cha kamba akakisokota sawa sawa mjeledi na kuanza kuwatandika na kupindua meza zao. Hii ni nyumba ya baba yangu, ni nyumba ya sala. Bwana asifiwe sana. Sasa sikiliza, nenda kwenye Wakorinto. Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Wakorinto wa kwanza sura ya 3, mstari ule wa 16. Hamjui ya kuwa ninyi mumekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Hamjui? Wangapi wanajua wao ni yeye? Nani anajua kwamba yeye ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yake? Nani anajua hiyo kitu? Wengine hawajui. Poleni. Haleluya. Narudia tena. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo nani? Ninyi. Hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Wapendwa, nataka niwaambie kitu. Labda kwa sababu huoni uwepo wa Mungu katika maisha yako, labda kwa sababu huoni utukufu wa Mungu ukishuka katika maisha yako, lakini umeokoka na uko kanisani, ila huoni uwepo wa Mungu, huoni utukufu kama vile ambavyo Mafarisayo wakati ule hawakuona utukufu kwa muda wa miaka mingi sana, na walizaliwa hawauoni, maana miaka 400 sio kitu kidogo, vizazi vimeshapita kadhaa. Wanasikia tu habari kwamba kulikwaga hivi, kulikwaga hivi, kulikwaga hivi. Mnanielewa ninavyozungumza? Bwana asifiwe sana. Sasa leo hii, hili ni hekalu la Mungu. Mwili wako na mwili wangu ni hekalu. Kuna biashara gani mwenzangu unafanyia mle ndani? Hebu muulize jirani yako, mwenzangu unafanyia biashara gani hilo hekalu? Wenzetu walikuwa wanauza ng'ombe, wanauza njiwa, wanabadilisha fedha, wanauza mchicha, wanauza maembe, mananasi. Sasa wewe hapo unafanyia biashara gani mle ndani? Mnanielewa ninavyozungumza? Unafanyia nini? Hilo hekalu lako unafanyia biashara gani? Ngoja nikuambie kitu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, nazungumza kwa unyenyekevu sana. Hizi ni siku za hatari na ni za mwisho. Vile unavyofikiria Yesu ni mpole, vile unavyofikiri sivyo alivyo. Hataki kuona hekalu lake linachezewa, kanisa lake linachezewa. Ni nyumba ya sala, na pale kuna mambo ya kiroho ya Mungu ndiye ambaye anataka yafanye hapo. Haleluya. Hivi.
Kae ukijua vile vile ulivyo tu hivyo, Mungu anataka kukutumia wewe. Usifikiri wewe ni mali yako mwenyewe, wewe ni mali ya Bwana. Kama hekalu lile lilikuwa ni mali ya nani? Wamejenga watu, wametoa fedha wakati linachangishwa fedha. Watu walichanga fedha, Wayahudi walichanga fedha, Waebrania walichanga fedha. Chini ya mfalme Daudi na Suleiman, watu walichanga fedha nyingi, walichanga vitu vingi, dhahabu, fedha, walichanga shaba, walileta miti kutoka mbali, walileta mawe, wakaleta kila kitu. Wakaleta mahali pale. Watu wamechanga. Lakini bado Yesu anasema ni nyumba ya baba yangu. Na hakujenga yeye. Haleluya. Wametoa watu wakae mle ndani, wakajenga kulingana na ramani iliyotolewa na Mungu kupitia kwa Daudi. Si kama mnanielewa hapo? Yesu amekuja kuzaliwa miaka mingi baadaye, akasema hii ni nyumba ya baba yangu, lakini waliotoa pesa na ni wengine. Wengine tu. Kwa hiyo unaweza kusema, mimi bwana, mimi naokoka mimi mwenyewe tu, najitegemea. Wewe sio mali yako mwenyewe. Kufika hapo ulipo umehudumiwa na wazazi wako, na walimshukuru Mungu ulipozaliwa. Labda ulipelekwa kanisani ukaombewa kama tunavyoombeaga wengine. Watumishi wa Mungu wamekuombea, wamekufundisha, ndio maana bado leo uko kanisani, umekuwa hekalu la Mungu. Lakini kuna biashara gani inaendelea ndani ya moyo wako? Biashara gani inaendelea ndani ya moyo? Ndio maana nimekuambia mapema, mwache Yesu apindue nini? Meza. Mwache Yesu leo apindue nini? Meza. Sasa hivi watu kabisa hawana hata haya. We angalia aina za harusi zetu zinavyokwenda. Harusi zetu, sema harusi zetu. Nini wakinafanyika? Tuko tayari hata kukodisha watu wa dunia kuja kutuchezea pale Ndombolo. Mnaelewa hiyo? Kuja kutuchezea show, kufurahisha miili yetu. Ni biashara gani inaendelea? Tunafanya vitu vya kidunia kabisa ndani ya maharusi yetu. Hivi mnaelewa ninavyozungumza? Lakini biashara gani zinaendelea? Harusi zetu za kiroho. Miaka hii tulionayo si sawa na miaka ile ambayo sisi tulikuwepo kanisani. Huwezi kulinganisha. Harusi yangu mimi na mke wangu miaka ile, mwaka 80 na ngapi? 83. Harusi miaka ya 80, miaka ya 70, 80 huko nyuma ilikuwa tunaona harusi zilivyo. Lakini ukilinganisha na leo, dunia imeingia. Na watu tunahamasika. Hata wengine wanaingia na pombe kwenye harusi. Pombe ziko kwenye pakti, ziko mfukoni. Biashara gani inaendelea kwenye hekalu? Biashara gani inaendelea hekaluni? Watu wako kanisani, vijana wa kiume na wa kike wanachumbiana, hawajafungishwa ndoa, wameshajuana siku nyingi. Biashara gani inaendelea? Wachumba, unauza nini ndugu yangu kwenye hekalu la Mungu? Unauza nini? Hebu mniambie leo, unauza nini? Ai, ni kawaida tu, kabla sijaoa au lazima nimjue, kabla sijaolewa lazima nijue niolewe na mwanaume wa namna gani. Ni biashara gani inaendelea? Hivi mnanielewa ninavyozungumza? Na imeshakuwa kama tendency, imeshakuwa kama kawaida. Unajitafutia laana, kiboko kinakuja. Huyu mfalme mpole ameshakasirika kuliko unavyofikiria. Mnanielewa ninavyozungumza? Ametengeneza kikoto cha mkamba, cha kamba, mjeledi, mjeledi, na atatandika kweli kweli. Vitu vya duniani vimeshaingia kanisani vingi tu. Biashara zinaendelea katika mioyo ya watu hekaluni mwa Bwana.
Aina ya mavazi ya vijana wetu. Mnanielewa ninavyozungumza? Aina ya mapambo. Hata harusi zetu hizi kuna mtu anaweza kupambwa mpaka nikasahau. Wewe amebadilishwa nini? Apigwe mvua pale anaporomoka yote. Itokee tu mvua inanyesha hapo, kila kitu kimeshafanya nini? Kimeshaondoka. Hasa unashindwa kuelewa nini kinaendelea hapa. Anapambwa kama mtu wa dunia. Biashara gani inaendelea hekaluni? Jamani, Mungu atusaidie. Si tunataka kwenda mbinguni? Mungu atusaidie. Ndoa zetu, migogoro iliyopo katika ndoa huwezi kuamini leo, hata kuliko wazazi wetu, mabibi zetu na mababu zetu walivyokaa. Hawakuwahi kujua Mungu, lakini waliishi pamoja. Lakini leo hii ndoa siku moja tu wameshaachana. Nilishuhudia ndoa moja ilifungwa kanisani Jumapili saa 2 usiku, wakaachana hapo hapo, wakagawana zawadi hapo hapo, na ilifungwa. Sasa na imefungwa kwenye makanisa ya kilokole. Na sisi tukala wali, tukatoa zawadi. Tena zawadi za kujidai kabisa, 10,000 10,000 zinaonekana hivi. Saa 2 haipo ndoa. Usiku wameshagawana zawadi, wameshatawanyika. Hivi nini kinaendelea? Hivi jamani, hivi mnanielewa lakini ninavyozungumza? Wacha Yesu apindue meza leo. Wacha Yesu apindue meza leo. Biashara gani unaifanya ndani ya moyo wako? Huwezi kumsamehe mwenzio. Huwezi kuomba msamaha hata kama umekosea. Bado kiburi tu kimekufunga. Biashara gani inaendelea? Yesu na msifu kweli anaingia na vigelegele, tunapiga, tunaimba na kucheza, tunaimba na kucheza. Oh, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, tunafurahi, tunamshangilia mfalme. Hosana, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, tunafurahia. Lakini anaingia, anapindua hali ya hewa iliyoko mle ndani, yeye anaijua inavyokaaga. Hii ni nyumba ya sala ya baba yangu. Nyie mnafanya biashara hapa. Unafanya biashara gani? Umefunga moyo. Umemfungia moyo mkeo au mumeo. Mnanielewa ninavyozungumza? Masengenyo kibao. Hila mbalimbali zimo ndani ya moyo wa mtu. Lakini bado anashangilia. Hujui kazi ya Yesu. Ana kiboko. We mshangilie tu. Lakini ana nini? Ana kiboko. Ana mjeledi mkononi. Mungu atusaidie sana. Biashara gani inaendelea katika kuheshimu, kutii na kunyenyekea? Kuko wapi? Jamani, mnanielewa ninavyozungumza? Ukija hapa inaeleweka kabisa, ibada ya wakina mama ni Jumatatu. Njoo sasa Jumatatu uone hapa. Na hilo sio wazo la mtu mmoja, ni wazo la kanisa zima. Na ndio mpangilio wa kiroho, kwa kuamini kwamba kwa kuwepo kanisani kuna makuzi yanaendelea. Mtu haji, sababu za msingi hamna. Lakini huku huyo huyo anatamani kwenda wapi? Mbinguni. Yesu anaingia, ana kikoto cha kamba. Anapindua biashara zako na meza yako. Nyimbo zetu tunazoimba leo ziko wapi? Wanaonaga tu hapa. Saa zingine wanakwaya wanakuwa wengi mpaka huko. Saa zingine wanabaki wawili watatu.
Ukiwaangalia wengine walikuwa wanaimba wako tu huku. Sijui nani aliwafukuza au huwa mnatengaga watu huku. Huwa mnatengaga watu huku. Au huwa mna kauli mbaya. Inakuwaje? Saa zingine unakuta watu wamejaa, saa zingine hawapo, wamekaa tu. Huko huko nyuma watu wanaanza kukosoa, haya na wanaimbaje siku hizi? Biashara gani inaendelea? Jamani, mnanielewa ninavyozungumza? Biashara gani inaendelea ndani ya hekalu la Mungu ambalo ndilo wewe? Biashara gani inaendelea? Je, unauza ng'ombe au njiwa au unabadilisha fedha? Je, ni msengenyaji? Je, ni kiburi? Hutii, husikilizi kinachoendelea? Biashara hizo za shetani. Ndio maana Yesu alichukua kiboko akaanza kuwatandika watu na kupindua meza zao. Unajua kuna waandishi wengine wa kuandika. Kwa mfano kama ukienda kwa Luka, kwa Luka hakuandika kabisa hii habari. Labda alitumia hekima, sasa Yesu sasa yeye ndio Bwana, alafu tena anawapiga watu hivi na kupindua meza. Anyway, hii habari ni si Luka hakuripoti habari ya tukio hili. Nafikiri aliona lakini akaacha kwa kumtunzia heshima. Lakini Yohana akasema hapana, wacha mimi niandike. Na Mathayo naye akafanya nini? Na Marko amegusa kidogo tu. Unaposoma Biblia soma vizuri. Bwana asifiwe sana. Biashara gani inaendelea? Ni kweli umejikana nafsi yako wewe kama hekalu la Bwana? Ni kweli umebeba msalaba wako? Ni kweli unamfuata Yesu Kristo? Ni kweli hayo mambo yanaendelea? Leo nenda makanisani, kitu kinaitwa matamasha, si ndio? Nenda kwenye miziki, nyimbo za kiroho, watu wanaingia kama vile ilikuwa tunaingia kwenye miziki zamani, Segere Matata. Sisi enzi zetu tulishia kwenye Segere Matata. Nikisema Segere Matata hapa watu wajui, si ndio? Haleluya. Labda kina wewe unajua wewe mzee Kimati, ukumbuki? Na mdogo. Bwana asifiwe sana. Segere Matata miaka ile. Miaka ile kwaya zilikuwa hamna. Kwaya ilikuwa kila mtu atauchukua mzigo wake. Kwaya kipindi kile. Na ilikuwa kuna matamasha, kwaya zinaimba makanisani. Lakini leo biashara za nyimbo zinaendelea. Biashara za uimbaji, matamasha. Unaenda pale unalipia pesa, unaingia kwenye tamasha. Praise and worship. Nini? Sijui nini wanaita. Bwana asifiwe sana. Watu wanaimba pale kwa kulipwa pesa. Sawa. Lakini leo watu wanajivunia vipawa vyao kwa ajili ya kujipatia fedha zao. Kuna mwimbaji mmoja wa Rwanda yule maarufu sana, alikwenda nchi fulani hapa Afrika Mashariki. Aliondoka na bilioni 1 na pointi kadhaa. B. Usiku moja. B. Hiyo ni pension ya mawaziri 10. Bwana asifiwe sana. Siku moja tu. Biashara gani unaendelea? Kwa hiyo umefanya ile nyimbo kuwa nini? Kwa ndio biashara. Kipawa chako alichokupa Mungu kwa ajili ya kazi ya Mungu kimeshakuwa biashara sasa. Jamani, mnanielewa ninavyozungumza? Mungu atusaidie sana. Wacha Yesu apindue meza yako. Ni lazima ubadilike. Hekalu ambalo ndilo wewe na mimi ni nyumba ya Mungu, ni nyumba ya sala, ni nyumba ya maombi. Wenye shida mbalimbali wanaenda pale, wanapatiwa majibu yao.
Kwa kuombewa, kwa kuomba wewe mwenyewe. Tunaomba mambo yanafanyika, au unaomba mambo yanafanyika. Tunaombea nchi, mabadiliko yanatokea katika nchi. Haleluya. Biashara gani unafanya na huo mwili wako? Yesu ni mfalme mpole, lakini ana kiboko mkononi. Tena ngoja nikwambie kitu kimoja. Katika siku hizi za hivi karibuni hivi, sasa hivi tu tunavyoendea mwisho, ninajua kuna pepeto kali sana. Injili ya Mathayo sura ile ya 3 mstari wa 9. Mathayo sura ya 3 mstari wa 9. Biblia inasema kwamba wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahim. Kwa maana nawaambia kwamba Mungu aweza katika mawe haya kuinulia Ibrahim watoto 10. Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa wapi? Motoni. Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Na mti usiozaa matunda mazuri, mti ule utakatwa na kutupwa motoni. Hapa Yohana alikuwa akiwaambia kwamba nyie mnasema sisi watoto wa Ibrahim, kama ilivyosema sisi tumeokoka Bwana, tena injili ya ufunuo wa msalaba tumeokoka. Shoka limekwisha kuwekwa. Shoka limekwisha kuwekwa. Ni lazima ufanyie zoezi utakatifu wako. Utakatifu wako lazima uwe na msuli wa kutosha. Fanyia zoezi utakatifu wako. Fanyia zoezi ulokole wako. Ulokole wako lazima ufanyie zoezi kama kweli umeokoka. Haleluya. Utafanyaje zoezi? Kama anavyosema kwamba mazoezi ya mwili yafaa kwa afya yako, si ndio? Nikumbushe hapo ni mstari gani? Timotheo wangapi pale? Mazoezi yafaa kwa mwili. Lakini utaua unafaa kwa mwili na katika roho. Ni wapi hapo? Timotheo wangapi jamani? Mazoezi ya mwili yanafaa kwa faida ya mwili, lakini mazoezi ya utaua yana faida kwenye mwili yetu pia katika roho zetu. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7. Au tuanzie mstari wa 6. Wakumbushe ndugu mambo hayo, nao utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale ulioyafuata. Bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae. Nawe ujizoeze kupata nini? Ujizoeze kupata utauwa. Ujizoeze kupata utauwa. Kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote. Yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakao kuwepo wapi? Ujizoeze utauwa. Nilitoa mfano siku moja, kama kila siku unanyanyua vyuma, msuli wako utapanuka hapa, si ndio? Wote wale wanaofanyaga mazoezi ya kunyanyua chuma, anaenda leo asubuhi na jioni na kesho asubuhi na jioni, baada ya mwezi unaona msuli huu unaanza kubadilika na kifua kinaanza kupanuka. T-shirt alikuwa anavaa inaanza kubanabana, baadaye inaendelea, anakuwa baadaye huku anazidi kuwa mwembamba, huku anazidi kufanya nini? Zoezi la kunyanyua vyuma. Bwana asifiwe sana. Sasa katika utaua, zoezi la utaua, Umekosewa unasamehe, umekosewa tena unasamehe, umekosea unaomba msamaha, umekosewa unasamehe, umekosewa unaachilia, unakosewa, ule msuli wa kusamehe unakuwa nini? Mkubwa. Baadaye mtu unafanyiwa kituko cha ajabu mpaka watu wanashangaa, wanakuona wewe una furaha tu unaachilia. Alafu watu wanakushangaa, hivi huyu ana akili sawa sawa? Mtu amefanyiwa kitendo cha namna hii alafu ananyamaza kimya tu. Kumbe wewe msuli wako wa kusamehe ni nini? Umeshashiba. Haleluya. Umeshashiba. Umeshaubeba msalaba wako, umeshashiba, una nguvu. Zoezi la uaminifu. Haleluya. Mambo mengi tu, zoezi la haki, unatenda haki. Bwana asifiwe sana. Unafanya haki tena na tena, haki tena na tena, haki tena tena na tena. Baadaye unashtukia msuli wa haki unakuwa ni mkubwa. Hayo yote ni mazoezi ya utauwa. Bwana asifiwe sana. Watu leo wanashindwa kusamehe mtu tu. Mke wake ameshindwa kupika chakula vizuri, kimekuwa kibichi, anamnunia mwezi mzima. Au amekula kamchanga tu kwenye wali kidogo, hasira siku mbili tatu. Na hata hiyo ukimwachia apike na yeye ataweka mchanga ndio mwingi zaidi. Zoezi la utauwa, kusamehe, kuachilia, kusamehe, kuachilia. Umekosea wewe, unaomba msamaha bila aibu, unaomba msamaha. Jamani, naomba unisamehe, naomba unisamehe ndugu yangu, naomba unisamehe. Zoezi hiyo kitu, msuli wake unakuwa mkubwa, huoni aibu. Hata kama ukifanya dhambi gani, kuomba kwako msamaha haina shida. Kuna wengine wanaona aibu, wanaficha. Hana zoezi, anachoka mapema, hana ubavu wa kuhimili, hana uwezo wa kustahimili mateso. Haleluya. Hana uwezo. Nakumbuka wakati ule nacheza mpira, kwa tunafanya mazoezi magumu mno, lakini tuingia kwenye mechi yenyewe, mechi wala huwezi kuchoka kama kwenye mazoezi. Dakika 90 mshamaliza. Huwezi kuchoka kama kwenye mazoezi. Mazoezi yalikuwa ni magumu mno. Mnakimbia, mnateremka milima, alafu unapanda mlima. Na unaambiwa tumia dakika fulani hivi. Unakimbia, unachoka mpaka unasikia harufu ya damu. Lakini kwenye mpira, kwenye mechi yenyewe huwezi kukimbia mpaka harufu ya damu ikatokea. Mazoezi ya ngumi ilikuwa tunafanya mazoezi mpaka unasikia harufu ya damu. Lakini kwenye kupigana kabisa ngumi yenyewe hivi huwezi kufikia huko. Unatakiwa una ubavu mkubwa zaidi kuliko tatizo litakalokuja ili uliweze. Bwana asifiwe sana. Sasa mambo ambayo tunapambana nayo, tunahitaji uwe umeshafanya mazoezi ya utauwa. Vitu vingapi vinakuzinga kukuzuia wewe usifike kule katika maono yako ulionayo kwenda mbinguni? Viko vingi mno. Kila mahali, kila kona shetani anakushawishi. Kila kona ukienda hivi, kila kona ukienda barabarani ukitembea unaona hivi, ukipita mitaani hivi, matangazo, mabango, ukifungua simu yako hivi unaitwa tu, ukienda kwenye TV hivi, ukisikiliza sijui nini kila hivi unaitwa kila mahali, kila mahali unaitwa ili uanguke. Na wewe ni mtakatifu. Unafikiri utaponaje? Utaponaje kama utakuwa na zoezi la utauwa, zoezi la utakatifu? Wakati mwingine kanisani mvivu, unakuja tu labda Jumapili kama leo, lakini kuna watu wanakuja hapa, huwezi kuwalinganisha na wewe. Na anapokuja hapa analipa hela, nauli ya bodaboda, au anaweka mafuta kwenye gari yake au bodaboda yake, au anatembea kwa mguu au daladala, anakuja hapa. Wewe umekaa tu, huna zoezi. Ni vitu viwili tofauti. Bwana asifiwe sana. Vitu viwili tofauti. Mungu atusaidie sana wapendwa. Mwache Yesu apindue meza yako leo. Una biashara gani? Wewe unajua. Vitu gani unavielewa na unaviappreciate, unavikubali kabisa katika moyo wako, na vya dunia kabisa unajua hivi ni vya dunia, unavikubali tu. Unajua biashara unayofanya kwenye mwili wako, kwenye hekalu la Roho Mtakatifu, unajua vizuri tu.
Unafahamu fika. Bwana asifiwe sana. Sasa mchana wa leo ninaomba uombe maombi ya kumruhusu Yesu apindue meza yako. Sijui ni meza gani wewe unajua. Yako mambo mengi sana katika nafsi yako, katika moyo wako, katika fikra zako, katika maisha yako. Yako mambo mengi sana. Ruhusu, wewe ndio hekalu. Yesu ameingia. Huyo mfalme mpole, lakini anaingia. Akikuta kuna biashara zinaendelea, usipokubali apindue, kikoto kinafuata. Mnanielewa ninavyozungumza? Lakini hii yote anataka kurejeshe tu kwenye utaratibu wake. Si kwamba hakupendi, lakini anataka akurejeshe kwenye kusudi lake jema. Amen. Kama mtu una hasira sana, huwezi kusamehe, una uchungu, hupendi watu, una mambo mengi tu ambayo sio mazuri, yaachilie leo. Yaachilie kabisa ndani ya moyo wako. Achilia. Kama una chuki na mtu, kama umefunga moyo kwa mtu yeyote yule, awepo hapa au asiwepo hapa, yuko mbali, achilia leo. Mwambie ndugu yangu, mpigie simu, Yesu amepindua meza. Habari yako ndugu yangu. Bwana asifiwe sana. Yesu ameshapindua meza leo. Na mimi nimekubali meza zipinduliwe, biashara zote ziondoke katika moyo wangu ili nikae salama. Tusimame. Wakati mwingine tunaishi huku tunatamani kwenda mbinguni, lakini hali ya mioyo yetu tunaijua vizuri, vile ambavyo wakati mwingine haina sifa inayotakiwa ya kuturuhusu tuishi na Mungu milele katika ufalme wake. Mungu atusaidie sana. Hawa watu walikuwa wanasali mle mle, huku wanafanya biashara mle mle kwenye hekalu, Mafarisayo. Na wewe unamwabudu Mungu vile vile, huku biashara zinaendelea ndani ya maisha yako hivyo hivyo. Ujumbe wa leo, mruhusu Yesu apindue meza. Maana hekalu la Yesu, hekalu la Roho Mtakatifu, wewe ni nyumba ya sala. Huduma za kiroho ziendelee. Karibu.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe. Ombi langu,
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza,
Uwepo wako Bwana uwe
ombi langu, ombi langu,
Bwana wangu,
peke yako sitaweza.
Uwepo wako Bwana
Haleluya.
uwe
ombi langu,
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana,
uwepo Bwana, uwepo wako
uwepo wako Bwana,
uwe nami Yesu, uwepo wako
uwepo
wako Bwana
uwe nami Bwana, uwepo wako
Riko ribi sitiri basiandaraba. O ribi sikirida basiando
Uwepo wako.
Uwepo wako Bwana.
Ombi langu Bwana,
Ombi langu.
Bwana, peke yangu.
Kila mtu aweze kumwomba Bwana sasa.
Uwepo wako Bwana uwe
Bwana, uwepo wako.
Hebu mwite Bwana.
Uwepo wako
Mwambie niko tayari Bwana, pindua meza zangu.
uwe nami.
Mlilie Mungu wako. Aina ya biashara unayofanya ndani ya moyo wako wewe unaijua. Meza iliyoweka vitu vile juu yake wewe unaifahamu. Kama ni uchungu, kama ni hasira, kama ni masengenyo, chochote kile ambacho unakiona hakifai, kama ni uvivu, kama ni uzembe, kama ni kutokutii, kama ni kutokusamehe, kama ni kutokunyenyekea, wewe unajua. Yesu anaingia. Riko ribisitiri da basiando randarabakuribisiri da boria la bashiko ndarabakuribisi o ribisiri da bosiandaraba riko ribisitiri da basiando ndarabakuribisitiri da bo raka ndiribisiri da bo. Wapendo wangu, Bwana Yesu aliingia kwenye nyumba ya mawe na matofali waliojenga wanadamu. Alichukizwa kuona meza za biashara ziko mahali pale. Sembuse hii aliyojenga yeye kwa mkono wake, ambaye ndio mwili wangu na mwili wako. Anaona kuna ndani ya moyo wako na ndani ya moyo wangu kuna nini. Oribisirida bosiandaraba riko ribisindirida boria la bashika. Bwana Yesu, karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Yesu. Usizuie meza hiyo kupinduliwa. Usizuie mkono wa Yesu kupindua meza yako.
Ponya yanayopunguka.
Urabasia karaba uribisitiri dabasiando rakasando.
Tuone uwezo wako.
Kama huyaamini maombi yako, njoo hapa mbele tuombe. Kama huyaamini maombi yako, kama Bwana anaweza kutenda hilo jambo ndani ya maisha yako, njoo hapa tuombe. Lakini kama unaamini Mungu anashughulika na wewe saa hii kwa vile umempa, mwambie Bwana, shughulika na moyo wangu. Rikarabasiandarabakuribisitirabo ndarabakuribisiridabo ndarabakuribisitirabasiatorabo oribisindiridabo rikoribisindiridabo rialabashika ikakasandaraba ndarabakuribisiridabo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaamini ile siku naikumbuka vizuri ulipoingia kwa vigelegele na vifijo Yerusalemu, hata ukaingia hekaluni. Unaikumbuka vizuri hiyo siku, vile ulivyokuta watu wanafanya biashara hekaluni, kwenye hekalu la Suleiman, vile ulivyochukizwa na kuwafukuza kwa kiboko cha kamba. Tazama mahekalu yako leo hii ambayo umeyajenga mwenyewe. Unaona kuna biashara zinaendelea ndani ya mioyo yao. E Mungu, E Yesu, ninakuomba tenda muujiza mchana wa leo. Pindua meza zao hao watu.
Pindua meza zao, biashara ikome katika jina la Yesu.
Tena Mungu.
Biashara ikome katika jina la Yesu.
Tena Yehova.
Maana nyumba hii ni nyumba ya sala ya Baba yako wa mbinguni. Riko ribisiri.